Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wananchi kisiwani Pemba wametakiwa kujenga utamaduni wa kupima afya zao ikiwemo afya ya macho ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kutokea. Wito huo umetolewa na mratibu wa afya ya macho kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatma Omar Juma, alipokuwa akizungumza na wagonjwa wa macho ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji na kuondolewa mtoto wa jicho huko katika kambi maalum ya matibabu hayo hospitali ya Wete Pemba. Amesema hivi sasa kuna maradhi mengi yanayoweza kujitokeza kutokana na sababu mbalimbali, hivyo ni vyema na jamii kuchukua tahadhari ya kupima afya zao mara kwa mara ili waweze kupata tiba sahihi iwapo watagundulika na aina mbalimbali za maradhi ili kuondoa kabisa magonjwa hayo.
Kuna umri nao unachangia, kisha kuanza kufika miaka 40, unajua maradhi mengi ya nyemelezi tena yanaingia, unapata kisukari, unapata presha, kuona karibu, kusoma unakuwa huwezi, na hii cataract nayo pia unakuwa unapata. Na pia kwa wagonjwa wa kisukari wanakuwa wanapata hizi sana. Kwa hiyo tunawashauri watu ni vyema kwa wakawa wana ule ustaarabu wa kucheki afya zao, si macho tu, lakini kiwiliwili kizima.
Pia Dr. Fatma amewataka wagonjwa hao kufuata miko na maelekezo yaliyopewa na daktari ili kunusuru matatizo zaidi yanayoweza kujitokeza.
Tusifanye kazi nzito, sio kaona tayari sasa hivi naona haya, ukaenda ukaendesha baskeli, ukaenda ukalima. Utulie kwanza mpaka mtakapoambiwa haya sasa tayari mnarudi, mnaweza kurudi kwenye kazi zenu za kawaida. Unapoona labda jicho liko jekundu sana, machozi yanatoka sana bila kiasi, linatoa matongo na maumivu, mrejeshe kabla ya ile siku yake aliyopangiwa kufika.
Kwa upande wao, wagonjwa hao wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kuandaa utaratibu wa kuweka kambi maalum ya matibabu ya macho kila baada ya muda ili kurahisisha upatikanaji wa matibabu kwa wananchi.
Nashukuru sana. Mimi naona kiasi ambacho kwa sikifikiria tena kama itatokea tukio kama hili. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nashukuru rais wangu alipo madarakani sasa hivi.
Hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, leo nimefanyiwa, naona si haba fanye chochote kila pahali nishikwe, lakini sasa hivi alhamdulillah kushikwa, labda nishikwe kutokana na hii hali yangu nyingine tu, ila siku namshukuru Allah tabaraka taala kwa sababu bila yeye wasingekuwepo hapa. Chengine nashukuru pia serikali kwa kutujali na kutupa kipaumbele. Pia nawashukuru madokta pia kwa kutujali. Ni hivyo tu.
Ningewaomba tu wale wenzangu ambao wenye matatizo kama haya wasiogope, waje tutibiwe.
Kambi hiyo inaendelea na matibabu ya mtoto wa jicho katika hospitali ya Wete ambapo inatarajia kuwafanyia matibabu wananchi zaidi ya 100 na tayari wagonjwa 22 wameshapatiwa matibabu.
like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.